Diamond Platnumz aliniambia Wasafi Media sio yake, ni ya Kusaga na mke wake. Ni maneno ya Dudu Baya, ambapo Dudu Baya ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz miaka ya nyuma ashawahi kumwambia kwamba Wasafi sio ya kwake. Kwa mjibu wa Dudu Baya, anasema mara ya kwanza Diamond yeye mwenyewe tunaenda Mtwara ndio aliniambia kwamba hii Wasafi ni ya Joseph Kusaga na mke wake, na akaniambia mimi nina asilimia kidogo sana. Baadaye kwa sababu tulielewana mapinduzi ya burudani, nikaanza kuona kuna watangazaji kutokea Clouds wanaletwa pale, kwa sababu tulivyoanza Wasafi First from Mtwara tulikuwa wenyewe na hakukuwa na hata mfanyakazi wa Clouds Media aliyekuwa pale. Nikawa naona usajili unakuja wa Clouds, wakati Clouds na mimi maadui, ni maadui zangu. Kwa mjibu wa Dudu Baya anasema nikawaambia nyi madogo vipi mnafanya nini? Alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Romy Johnson ambaye alikuwa ni DJ wake na kaka yake, na ndipo ambapo Diamond akaniambia ukweli wote kwamba Wasafi Media sio yake, ni ya Joseph Kusaga na mke wake, kwamba blaza, mimi sina nguvu yoyote ya kuweza kuendesha mambo kama haya, na hata hii Wasafi Media ni ya Joseph Kusaga pamoja na mke wake, ambapo Diamond Platnumz aliweza kumfungukia hivyo Dudu Baya, na hadi leo Dudu Baya anaamini hicho ambacho aliweza kuambiwa na Diamond Platnumz. Endelea kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu.